Happy New Year kwako wewe na wewe na wewe na wale na yule na wale na wale. Jamani, namshukuru Mungu tumeingia 2026 na mimi mwenyewe personally na familia yangu na watoto na wajukuu tumeingia 2026. So kama umeingia 2026, comment hapa Mungu amekuvusha. Comment hapa wema wa Mungu ulivyokuvusha 2026. Yes, nawapenda, madarasa yangu yanawapenda, madawati yanawapenda, yanawasubiri wanafunzi mje mkae msome. So madarasa yetu ya feminine yanaendelea, ofa inaisha tarehe 5 mwezi wa kwanza. Jitahidi uwai.
Hakuna siku nilisikia raha kama siku nilivyo graduate kwenye darasa la feminine miezi 6. Na jinsi ninavyokumbuka, alafu naonea raha wanafunzi wangu nilio graduateisha leo tarehe 31. Kwa mapenzi ya Mungu na neema ya Mungu. Wanafunzi wangu makini, wanafunzi wangu wako serious na maisha. Wanafunzi wangu waliochoka wakajikana wakasema jamani inatosha. Walivyokuja, yani is another story for another day. As long as naendelea kuleta hizi videos. Tunabakia na siku 10. Tunabakia na siku 6. Katika siku 10 leo ni siku ya 4. So nitakuwa nakupa na kudokezea kidogo, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. Angalau na wewe upate mwamko wa mke. So usikae kiasara 2026, lazima ung'ae kama jua la mbinguni. Nani? Mstari wangu unaosimamia 2025 ilikuwa Isaya 20, Isaya 60:20. Taa yangu haitazimika. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na kauli mbiu yako 2026. 2025 ya kwangu ilikuwa Isaya 60:20 na nimeipenda, nadhani nitaendelea nayo. Unaona kama Mungu ananipa ruhusa niendelee nayo 2026. Taa yangu, my light shall not be dimmed. Isaya 60:20. Nenda kasome. Hiyo ndio ilikuwa nimesimamia tangu tarehe 31 midnight kuingia tarehe 1 mpaka leo tarehe 31 mwezi wa 12 kuingia mwaka mwingine. So tumefurahi, tunamshukuru Mungu sana kwanza. Tunashukuru sana Mungu aliyetuongoza. Mimi naamini madarasa yangu yanaongozwa na Mungu kwa kupitia mimi na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. So hawa wanafunzi walikuja na story tofauti tofauti, lakini hawa nimesema tutaongelea, acha tuongelea mimi. Nakumbuka nilivyo graduate, nakwambia enzi hizo, miaka ya zamani yangu hiyo. Nimegraduate nakwambia. Na hela zangu sasa Dar es Salaam ziko bond. Tunaelewana BOT. Afu na hela zangu sasa ziko nini? Uingereza hapa Birmingham stock. Sisi tunaelewana? Na hela zangu yani stock zinapanda zinashuka zinapanda zinashuka zinapanda. Sisi tunaelewana? Afu na hela zangu za kubabysit watoto wa Kitanzania wamezaliwa kule, hawana house girl, kwa mimi naitwa nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Na nilikuwa napenda wewe. That's another story for another time. So leo naongea, nataka tu engage kwa sababu ni tarehe 31. So wewe ambaye kwanza huja subscribe, kwa nini huja subscribe my dear? Hebu subscribe, bonyeza hapo subscription ili haya yote yasikupite. Yaani na story za miaka 30 nyuma. So uelewe mimi na umri gani? 67 going 68 by 2016, 2026. So subscribe mwanangu, subscribe mdogo wangu, subscribe mjukuu. And then comment. Leo naruhusu watu tuongee, tu engage, tu comment. Kwanza tarehe 1 tutakuwa tuna engage, sawa? Mpaka tukapoanza kuleta ile movie yetu ya feminine, sawa? So subscribe, like, share. Jamani nashukuru sana 1000 likes. Nashukuru mimi mgeni. Nina mwezi mmoja tu tangu nimefungua Instagram, lakini 1000 likes, 8000, 20,000, nawashukuru sana. Nisiwe mtu sio na shukrani. Sawa basi nakwambia nika graduate nikaingia sometime. Dadangu akanipepea. Pepewa mwana kwetu, pepewa, pepewa, fikasitwa kichaga, pepewa. Haya, tulia utulize na mapepe. Hizi hela zote ulizokusanya ndo hapo imebaki miezi miwili na miezi mitatu naingia Afrika. Visa ina expire. Lazima urudi nyumbani. Tuambie mwana kwetu una mpango gani? Unaenda kuishi wapi? Maana ushavurugwa. Hebu tuambie environment, tuambie unaenda kung'aaje? Maana kuna watu huko wataenda kuzima taa yako, wataenda kuzima, utaanza oh, mimi therapy ni teni ni teni. Hatutaki hayo mambo. Sasa ushakuwa ngangari, umekaa mwaka mzima hapa, umeshajielewa, umeshajua unataka nini. So tuambie mwana kwetu, huku na pepewa pepewa, shangazi pepewa, mamdogo pepewa, anti pepewa na pepewa hapo nakwambia. Sasa tuambie unaanzaje anzaje? Yani niko excited. Yani naona kama nyumba dada yangu chafu. Yani naona kama abadilishe. Kaniambia wewe achana na nyumba yangu. Kabadilisha huko Afrika, mnaokaa huko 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 mkabadilishane.
Hapa kwangu achana, kwa mimi nimeshapiga maramani. Nimeshanunua ma skincare yote, nimeshaanza kutumia kudadeki. Na nimeshaanza kupendeza. Jamani, tukianza tuanze tu kwenye mwili, watu tusiende kwenye environment. Nilikuwa na nywele chache, na nywele nzuri, mimi nina nywele nzuri za kihalf caste. Sisi tunaelewana, yani za kisinga. Lakini zinakatika. Ni chache. Uwe. Lakini ni laini, ni nzuri, laini, laini. Sitakagi kuweka dawa kwa sababu najua yani, sipendi. Unajua mamangu mimi aliumwa kansa. Nilikata nywele hospitali wakati namuuguza mama. Jinsi nilivyokuwa naona watu wanavyoteseka. Nikasema sitaki dawa yoyote kwenye mwili wangu. Ndio nikaanzaga mambo ya natural, mali asili. So sitaki kuhusu dawa yoyote, sitaki. The only dawa nitapaka ni makeup. The rest sitaki. Umeona? So nikaanza kutafuta ingredients za nywele, ingredients za uso, skin care. Shajua skin color yangu, shajua kila kitu. Yaani nilikuwa excited kama cheese. Ndio kama wanafunzi wangu leo walivyo graduate wako kama machizi, wanasema hatujui tunaenda kukamata kipi. Maana tuna usongo usongo na tumesave sasa hatujui yani vile niliwapeleka last Saturday for shopping. Niliwapeleka Shoppers Plaza hapa Mbezi Beach. Nikamwambia haya tunaingia Shoppers. Kila mtu wa shop mwalimu nakagua. Mnanunua vitu gani? Walinunua vitu vya maana, walinunua vitu vya maisha, walinunua vitu vya mfumo, walinunua vitu vya kifeminine. Oh, mimi nashangaa, yani wewe unachelewa hii movement, yani unachelewa. Tutakuja kukupita kama maji ya bahari. Useme nini tsunami imepita hapa. Hakuna cha tsunami, wewe umechelewa chelewa. Kwa hiyo kama unataka kujifunza mamdogo anti, namba yangu ya simu hii hapa, kimbia WhatsApp. Why offer inaisha tarehe ngapi nisema? Tarehe 5, tarehe 6 naenda na pesa zangu za kitajiri. Hawa wanafunzi wangu walijifunza kwa bei za kitajiri, 100,000 kwa wiki, 400,000 kwa mwezi. Wamefanya miezi 6, sio unanielewa? Na wako 100. Yaani walifanya kugraduate, mwingine alianza wiki hii, mwingine alianza wiki iliyopita, yani kosa nikawakutanisha, nikawakutanisha, nikawakutanisha mpaka nikahakikisha wameenda sawa. Yaani wajajayo tu wakae, yani darasa liwe na nginja nginja, yani darasa nafanya kulivunja leo tarehe 31. So nikaa excited, nikaa siku narudi. Unajua luggages, eh? Luggages wanasema mimi kwa sababu kwa business class tulipewa 40 kilo. Mimi nilifanya kulipia 5 luggages, 5 apart from those 40 kilo. 40 kilos ni kama 2 suitcase na moja unaingia nayo. Inategemea na nguo umezipanga vipi. Kwa hiyo mimi nilizipanga nguo kidogo kidogo. Nilipanga makoti, nilinunua nguo za jua, nilinunua nguo za mvua kwa sababu najua season ya huku. Za summer ndo nilinunua nyingi. Nilikuwa nasubiria zile sale, zile summer ikishaisha Uingereza wanatoa kwa sale. Mimi ndo nilikuwa nakumbatia kudadeki. Nakumbatia hii nitaenda kuuza, hii nitaenda kufanya nini, hii nitaenda kufanya. Alafu sisi ndo tulikuwa wa kwanza kwanza kufungua Instagram. Yaani sisi tulifunguaga Instagram wa kwanza wa kwanza. Sisi shetani gani alipita jamani tukaacha. Tungekuwa mbali. Sasa hivi tungekuwa na hata 10 million followers. Sisi tulianzaga zamani, yani kama mimi Instagram yangu hii ya nani, yani nilianzaga zamani. Nikaja nikaacha, nikaenda kwenye mambo yangu. Yani acha tuna. Yani najuta lakini God's timing is perfect. Basi nika nani kazipanga 5 suitcases zenye kilo 40 zimeshona, nikalipia extra. Kwa na jeuri ya hela mchaga mimi half caste. Nikaingia siku naenda airport, nilikuwa kama malaika anapita. Nywele zangu zilianguka huko kama shombe shombe la Kiethiopia. Wazungu wananiangalia, we like your hair. Dadangu kanisuka mbili kichwa. Sasa katikati zimepita, kaja kazifungia huku nyuma, afu limkia limeanguka. Bwe! Katikati nikaweka vibanio. Jamani, nimepiga lipstick hiyo balaa kutoka MAC. Nanukia. Yaani nafanya kusindikizwa dada mtu, mume wake, watoto wake, boyfriend number 1, boyfriend number 2 nimemkuta airport. Boyfriend number 2 nimemkuta transit. Boyfriend number 4 nimemkuta sijui wapi. Boyfriend number 5 kaacha nchi yake kaja Tanzania, ananisubiria airport kuja kunipokea. Yaani jamani, nani anajua ile movie ya Cinderella? Cinderella. Jamani, you can be a Cinderella on earth na Mungu akakuwekea mikono. Sisi tunaelewana? Ndio mimi. Nikaja na 5 suitcase naingia Dar es Salaam. Baba ananiambia ni kitu gani hichi? Umeenda kumbeba Queen Elizabeth na watoto wake wote umeweka huku ndani. Ni nini hichi? Utachukua taxi. Nikamwambia no problem baba. Nenda tu bila mimi. I'll take a taxi. Hapo ushamuona baby yuko hapo airport. Kaja na bonge la mgari. Land Cruiser. Sisi tunaelewana. Kafikia Kempinski. Nyinyi saizi mnaita Hyatt Regency. We acha bwana wewe, feminine ni balaa. Lakini nakumbuka nilivyomaliza darasa nilimwambia Mungu, I want to be a sight for sore eyes. Nikaenda nikanunua diary yangu. Kadiary, diary kubwa na vidari vidogo, nikaa vinakaa kwenye pochi vidogo vidogo, vile vinotebook vidogo vidogo. Nilikuwa na handbag kama sita, nikalumbikiza vina, nikanunua vidari. Sasa ndo nakupa tricks za kuwa sight for sore eyes ambazo mimi nimewapa wanafunzi wangu. So nikaa na pochi 4 za kazini, 4 za kanisani, 3 za mazoezi, 4 za brunch, 4 za kutoka out usiku kwenye maharusi, masherehe, kutolewa na baby out nini. And then 3 za sokoni. Unajua sokoni Kariakoo. Mimi napenda sana kwenda Kariakoo mpaka leo. Sokoni kununua vyakula, Kisutu, Makamandizi, Mwananyamala, yani sokoni sokoni. Nilikuwa nazo 3. Kwenye kila pochi kuna kidari. Ukifungua peji ya kwanza, kabla sijaandika vitu vya sokoni, I am a sight for sore eyes. So nyumbani nina wall chart yangu kubwa. Moja ina mantra yangu, a sight for sore eyes fulfilled 100%. Kwa hiyo nikiona nimeteleza, yani ile nimejiona, kwa mfano nimerudi kutoka Uingereza, nikasema sight for sore eyes yangu maybe it's 70. But people walikuwa wanaiona kama ni 100. Kwa hiyo nikiongezeka naongeza pale 1%. Nikiongezeka naongezeka 1%. Niliweka 70, sikuweka 100 kwa sababu nilikuwa nimeingia mazingira ya Kiafrika ya kinyumbani na sikujua mazingira ya nyumbani nilikuwa nataka nini. So nilivyorudi nyumbani nakwambia 5, yani 7 nani ma suitcase, mabegi 7 kuingia chumbani kwangu kuchafu. Nilimwambia baba nataka kulala hotelini. Kumbe hotelini kuna boyfriend kudadiki katoka Ghana. Kwa nini chumba changu kichafu? Siwezi. I can't. Siwezi kulala na mtu mwingine, wameshanizoea poshi poshi. Lala basi chumba cha dada, kichafu, naenda kutafuta mtu wa kusafisha, nikaenda kutafuta watu kusafisha, wakanisafishia. Safisha, safisha, safisha. Wamesafisha siku ya kwanza. Wamesafisha siku ya pili, wakamaliza. Siku mbili nimelala nje nyumbani, baba anakasirika. Hoteli gani hiyo? Wachezea pesa. Ah, baba tulia, chumba changu kichafu. Nikaja sasa mimi nikatoa kila kitu nje. Nikaambia thank you baba kwa kitanda. Sasa naenda kuanza maisha. Nipe a week nitafute kitanda, nijenge mji wangu, chumba changu. Ndo nakufundisha sasa jinsi ya kuanza kuwa mwanamke feminine. Mji wangu, chumba changu kwa ni master bedroom na kina kabati kishojengewa. Naanza mji wangu, kitanda chako hicho hapo. Nipe muda wa kulala hotelini wiki hii, nianze ku build up vitu vyangu ninavyovitaka. Jamani, nirudi na hizo pound pound zangu, nikaingia huko the furniture center, sijui the nini nini, naenda kununua kitanda. Kwa hasira nikapiga 8 kwa 8. Miaka yetu hiyo unapiga 8 kwa 8 haipo. Unaenda kuchongewa kiwandani, unalipa hela cash, mwindi anachanganyikiwa. Unaingia mapazia, kuna kina mama walikuwa wanauzaga mapazia hapo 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 Posta Mpya hapo akichaga. Mapazia ni ya, unapima, wanakuja kupima nyumbani na waleta. Fundi kaja kabadilisha chumba changu, kwa sababu kimepakwa marangi ya ajabu ajabu, marangi ya nguvu za giza, mimi hata sielewi baba alikuwa anapendaga marangi gani hayo. Nikapiga all white, ondoa feni weka AC. Sio tunaelewana? Yani nilikuwa that poshi. Nilikuwa naona ni yani pachafu. Yani nilikuwa naona kila kitu ni kichafu. Nimetua downtown, yani downtown airport, naona kila kitu ni kichafu. Yani nilikuwa msafi. Nikasema sasa nimeanza kuelewa kwa nini Yesu alisema akirudi anaishia mawinguni. Maana huku chini ni kuchafu. Hey, nimemuelewa Yesu wangu. Hivyo kalala hotelini wiki nzima. Baby akaja akaondoka, kanilipia siku zilizobaki, akaambia see you in Ghana or London. Nikamwambia hamna shida. Alikujaga mara moja tu akapafahamu nyumbani, lakini sasa kwa sababu ni mgeni, Masaki na nani na Posta ilikuwa ni karibu, lakini kusema kwamba atakumbuka I doubt. Mimi nikaa na doubt. That's another story. Sisi tunaelewana? Mje msome nitawahadisia hadithi zangu. So nikabadilisha maisha yangu, mapazia, nikanunua mapazia aina 4. Sisi tunaelewana? Wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki 4 nabadilisha mapazia. Yakifika miezi 6 nabadilisha tena, nabadilisha rangi. Kwa hiyo nikasema ninacheza na hizi rangi za A mpaka Z. Brown, blue, sijui nini, nikimaliza naingia hivi hivi. Mapazia nikitoa napeleka kwenye charity, hospitali au wapi hivyo. Kitanda, yani mabedi cover, mabedi sijui nini. Yani Mungu wangu, Mungu wangu. Chumba kilikuwa kama cha Uingereza, yani tazama niko hizi hotel za Uingereza hizi nzuri nzuri za yani 7 stars, sijui nyota zote mnasema nyinyi. Yani kile kilikuwa sio chumba, ile ilikuwa ni hotel, mini hotel.
It's like si useme saizi ni mnasema nini, Airbnb. Bwana, nilibadilisha hicho chumba. Kwa kitu cha kwanza mimi nilichobadilisha apart from head to toe, kubadilisha nywele, kubadilisha skin, kuoga vizuri, kununua nguo, kwa sababu mimi nilikuwa nawahi, kwa sababu huku kulikuwa hakuna hizo nguo. Sasa hivi Tanzania kuna kila kitu. Nilipofika nyumbani, kitu cha kwanza nilichobadilisha ni room yangu. Nili opt kulala hotelini a week ili nibadilishe chumba. Na kipindi hicho mimi hela nilikuwa nayo. Taxi ilikuwa ni kitu cha kawaida. Tulikuwa hatunaga Bolt, hatuna Uber, hatuna chochote. Ilikuwa ni mataxi, mataxi, mataxi au uchukue gari. Yaani nibadilisha chumba mpaka mama akasema sasa hii nyumba tukirudisha kwa wenyewe. Halo, mpaka AC. Imagine, yani hivyo, yani mama was so appreciative. Akasema hey, kweli mwanangu amerudi nyumbani. Yule wa milioni 500 simuoni tena. Basi hivyo babadilisha maisha yangu. Nikaenda nikachukua kigari kiduchu, yani sikutaka gari za stress. Nikachukua RAV4 3 doors. Ehe, ya rangi ya kijivu. Nikaweka hapo. Nikamwambia mama, mimi sio mtu wa kukaa Tanzania, mimi ni wa kutoka kufuatilia stock zangu. Sasa nafanya biashara na Wagana na wanani. Mama anacheka anasema, kimeumana, lakini tunashukuru if there's a boyfriend, maana sasa huko tulikuwa tunaenda, hey, nilikuwa ndio hivyo best tena, ndio hivyo shakuwa jike dume. Yani nikaanza kumbadilisha mamangu. Mama, remove this. Toa hii. Kufundisha kupaka makeup na mpaka ma makeup. Akienda kuna mafikiri zake, kupaka makeup. Jamani ni mwanangu huyu MONEYSTARS. Kanika kama umependeza. He he, yani umekuwa msichana. Wanamsifia akirudi nakwambia. Yani jana marafiki zangu wamenisifia jamani. Wewe mtoto haya mambo umejuaje? Yani hivyo kina mama wakaanza kupenda. So unaona sasa ukijua kuipenda nafsi yako, utaweza kuipenda nafsi ya jirani yako. Ndio Mungu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo niliweza kujipenda mimi, ilikuwa ni rahisi sana kumpenda mama yangu. Ilikuwa ni rahisi sana kupenda watoto wa dada yangu. Ilikuwa ni rahisi sana kupenda dada yangu na mume wake pia. Unaona sasa kama hujui kujipenda, sisi wengine wote tutakuona wewe ni mchawi mchoyo, kumbe hujui. Yaani ndio hivyo hujui, ndio uje ujifunze ili ujue. Sisi tunaelewana eh. Uje ujifunze, ukipata kujua, ukajibadilisha wewe, utawabadilisha na wenzako. Hata Yesu alisema, ukiongoka wewe Simon Mkadudayo, si Mkarudayo, Mkadinayo, ukiongoka wewe utaweza kwenda kuokoa na ndugu zako. Ndio formula ya maisha. Sisi tunaelewana mpenzi? Ehe. Nilivyobadilisha maisha mama, nikabadilisha ya baba. Nikabadilisha baba naye akaa sasa ameanza kupenda ile maisha vitu vizuri, tukabadilisha nyumba yote. Badilisha ndani. Nje mtu akija anasema hii nyumba za Oysterbay za zamani bwana. Tukasema hakuna cha nyumba za Oysterbay za zamani wala nini. Tunabadilisha. Tukabadilisha. Nje mtu akija anasema hii nyumba ni ya balozi ni ya nani? And then nikaanza kwenda kanisani. Kufika kanisani watu wakaanza kuniona napendeza. Napendeza, navutia. Na kanisa tulikuwa tunasali ni Azania Front. Miaka yetu hiyo ya zamani tulikuwa tunasali na watoto wa mabalozi, watoto wa mawaziri, watoto wa mabunge, watoto si wa nani, yani tulikuwa tumejaa huko kanisani, ilikuwa ni raha. Yani kila Jumapili it was like a runway show. Yani it's like a Chanel show. Sisi tunaelewa na Paris Fashion Week. Jumapili everyone is looking forward, kila mtu amepania aone huyu kavaa nini, huyu kavaa nini. Alafu ibada yetu ilikuwa ni ya kwanza. Ibada ya pili wanaenda wengine. Ya vijana wa kupendeza ilikuwa ya kwanza. Jamani, yani mpaka kesho I wish marafiki zangu wa Azania Front warudi. Sijui walienda wapi, sijui walihama nchi, mimi hata sielewi. So, kufika kule watu wanakuona, huyu dada mbona mzuri, huyu Mtanzania au mshombe mshombe. Mchaga haiwezekani. Basi hao wanakaa Marekani, anakaa hapo Masaki. Haiwezekani. Yani tulikuwa na crew ya Masaki, tulikuwa na crew ya Upanga, tulikuwa na crew ya Posta Mpya. Walikuwa wanakuja niwafundishe feminine. Kwa sababu mama ananiambia umeacha kazi, huna kazi. Huwezi kutegemea tena kitu kingine, kazi umeiacha. Sasa jitahidi hapo hapo unaposifiwa hapo hapo na wewe kanyagia hapo hapo. Sisi tunaelewana? Kanyagia hapo hapo kwamba hapa ndio napoanzia. Ukiulizwa, "Hey, mbona umependeza imekuwaje?" Nafundisha na nani? Ukitaka ni kunani uwe kama mimi, nafundisha njoo. Unafundisha unalipa dola ngapi? Nikataja dola mbovu, dola 100 kwa wiki. Tunakuja wakaja mpaka na wazazi wao. Na wafundisha nikaa niko booked the whole week. Nakataa Jumamosi, yani ndio watu wana nafasi, nakataa. Alafu zamani saluni zilikuwa chache. Oysterbay tulikuwa na saluni moja tu maarufu inajaza Jumamosi, si watoto si watu wazima. Umeona, yani saluni zilikuwa chache, nyingine mpaka uende posta, yani zilikuwa chache. Alafu zamani Dar es Salaam tulikuwa wachache, sio kama sasa tuko milioni 5, sio milioni 6, tulikuwa wachache, yani tunajuana, familia ya mzee fulani, familia ya mzee fulani, familia ya mzee fulani, yani mnajuana, sio tunaelewana? Ehe.
Basi tumeenda tumeenda hivyo, nakwambia maisha yakaenda. Nikafundisha nikafundisha miezi 6, nikachoka. Nikasema jamani, darasa nafunga, nitarudi tena. Ilikuwa kwenye mwezi wa 7, 12 kafunga. Nikaalikwa Uingereza tena for Christmas, tukaenda na mama. Kufika kule, kwanza airport tu yenyewe ukifika, si wakati wa business classes, hizo favors mnazopata, alo, being a feminine, yani usije ukaacha. Kuna mafeminine waliacha, wanatia huruma, siwezi kukutana nao. Hey, hadi hasira jamani. Mwenye comment akomenti, mi napenda. Nakumbukaga mwanzo niliwaambia acha kuvaa gold, acha kununua skin care, acha sijui kununua vitu sijui nini. Focus on yourself, yeah. So A Sight for Sore Eyes itakusaidia wewe kufocus on yourself instead of kuinvest magoldi manini start small, yani anza kidogo kidogo. Ndo naweza kukushauri hii siku ya kwanza ya A Sight for Sore Eyes. Tarehe 2 nitafundisha part 2 ya Sight for Sore Eyes. Sasa huko ndo nitaingia deep. Kwa hiyo mimi sikuona haja, yani mimi sikuwa mtu wa gold gold. Unajua kuna watu wanapenda gold tangu zamani. Mimi sikuwa mtu wa namna hiyo, sikumuona mamangu akiwa hivyo, but nilivyokamata elimu ya feminine nikajibadilisha, nikajitengeneza, nikawa msafi. Nilikuwa sivaagi gold, lakini mwanamume akinifuata, I don't have those earrings, gold earrings na earrings za kawaida. Sio mpenzi sana wa chains. Anaenda dukani ananunua gold, anakwambia wakati napita kufanya shopping nilikuwa nakufikiria wewe, nikaona hii gold, nikaona itakupendeza sana. Hey. Jamani, vitu vingine tusihangaike wanawake, tuacheni tu wanaume wafanye kazi, sisi tusimame tu kwenye nafasi yetu ya ufeminine, tujipodoe, tupalilie wanawake wetu, afu muone kama hamtaletewa. Si unanielewa? Suleiman alikuwa analetewa magold na mamalikia baada ya kukaa kwenye nafasi yake na akawa a sight for sore eyes. Alikuwa mzuri afu akajitengeneza. Magoldi yanatoka Libya, Ethiopia, sijui wapi, wanamletea mamalkia. Sisi tunaelewana? Kaa kwenye nafasi yako mamdogo anti. Sisi tunaelewana? Kaa kwenye nafasi yako, jitengeneze, palilia wanawake wako, uwe mzuri, uvutie, uwe sight for sore eyes. Mwingine atakuja na magari, mwingine atakuja na plane ticket, mwingine atakuja na Disney ticket, Dubai ticket. Jamani, sijawaeleza hata robo ya maisha yangu after feminine, hata kwa nitakuwa na touch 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 tu. Mimi boyfriend wa kwanza alikuwa ni hapa nini, Namibia. Aliona mara kwanza akaomba out na mimi nikamzungusha, akanichase. Sasa ndo hapo Waswahili mnakosea. Nyinyi wanawake mnachase wanaume, sisi feminine mwanamume anakuchase. Nilichesiwa for 2 weeks mpaka dadangu akasema mpe tu nafasi, hata kama yani unaona haiwezi work, huwezi kwenda kuishi Namibia. The minute nimeenda naye out, present ya kwanza nililetewa a golden gold from Namibia. Sijawahi kuvaa gold mimi. Gold ya kwanza nilivaaga ya Namibia, akanivisha shingoni na mkononi akanivalisha bracelets na earrings. Ndo gold zangu za kwanza. Siku na hela nyingi kwenye account, naweza kanunua gold ya Tanzania yoyote, Tanzanite makurukuchu gani, lakini siko mtu wa gold na siko mtu wa skin care. Yani why should I buy 8000, 80,000 kanunua skin care niweke? Nilipobadilishiwa, nilipobadilika, kubali kubadilika, nikakaa kwenye mfumo wa wanawake, nikainvest, nikapalilia upande wangu kaa unaonekana greener on the other side. Ah, wewe hakuna utakachotaka. Wanaume wengine wanakwambia, "What can I do for you? Nikupe nini?" Sisi tunaelewana. Yaani mwanamume ana beg, unabaki hapo kama kamalkia fulani hivi, yaani unanata, unanyata. Ukirudi nyumbani namfanyia Mungu ibada. God, I thank you, I thank you. Oh, there's this man who came, he wants me, sijui anataka kuspend the rest, kanionyesha. Yaani unaonyeshwa kila kitu, unaambiwa hata siri ambazo hata hutaki hata kusikia. Sijui familia yetu ina investment hapa Uingereza, ina investment Paris, tunafungua sijui nini, tuna sijui tuna oh yeah, ah ah, mimi hata sitaki kusikia, lakini utaambiwa tatizo lako wewe. Tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Yaani umekuwa Delila. Tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Huyo mwanamume akwambia mambo yake ya moyoni, umemfurahisha upande gani?
Mnakatika katika katika, amwambi chochote. Wewe achana na hizo vurugu mechi, njoo soma. So leo nimeongelea vitu vingi. Nimeongelea ukishakuwa mwanamke feminine, umesha graduate wapi pa kuanzia, nimeeleza jinsi nilipoanzia. Mimi nilirudi nyumbani nikabadilisha mazingira yangu ya chumba ninachoishi kwa sababu nilikuwa naishi kwa wazazi. Hiyo namba moja. Namba mbili, bado kuwa mwanamke feminine, nilivyoanza kupractice kule nilivyokuwa nasoma, niweza kuattract wanaume wa kila kabila, kila lugha, kila taifa. Sisi tunaelewana kama Biblia ilivyosema. So nilikuwa na attract wanaume wa hadhi za juu. Sikupata wanaume wa hadhi za chini kabisa, sikuwahi kupata. Walikuwa juu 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 juu, matajiri wa zamani, ma old money, old money wa nchi fulani, old money wa nchi fulani, kila lugha, kila taifa, kila kabila. Sisi tunaelewana eh? Ehe, alafu nirudi nyumbani, jinsi ambavyo kuwa sight for sore eyes ilivyoniletea wateja kutoka kanisani, kutoka kwa majirani, sisi tunaelewana, ikawa inaniingizia hela. Kwa hiyo feminine nilibadilika nikawa feminine, nikawa a sight for sore eyes. Sight for sore eyes ikaniletea hela kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kukaa na mimi. Yaani anione, anifurahie, anisikie ninavyoongea, ninavyoenenda, ninavyo talk out. Yaani nina vitu vingi vya kueleza, kwa hiyo tutaelezea kadri tunavyozidi kujifunza, tutaendelea kutoa mifano. Kwa hiyo being a sight for sore eyes iliniwezesha mimi kupata hela, kuingiza hela kwa kuwapa watu madarasa na elimu ya feminine. Sisi tunaelewana. Pia ya nne niliyoelezea nikasema being a sight for sore eyes unapata favors ukisafiri. Sisi tulikuwa tunakatiwa tiketi kwa sababu tulikuwa tuna ndugu zetu huko nchi ya Uingereza. Kwa wao kukatia business class ni kitu cha kawaida kulingana na wao wanafanya kazi sehemu ambazo wanalipwa hela kwa pound. Kwa hiyo kukatia ticket kuja kule ni kitu cha kawaida. Same wakati mwingine pia shemeji yangu alikuwa anakatiwaga ofisini. Nataka ni anapewa ile 13th check. Sijui kama Tanzania wengi wanaifahamu 13th check. Kwa hiyo 13th check anatumia kama blessing kumleta baba mkwe, mama mkwe anaenda kule, au wazazi wake anawaleta, inategemea sasa. Labda kama mwaka huu amenichukua mimi na mamangu, atachukua tena kwa watu wawili, wataenda Uingereza, wata celebrate Christmas. Hivyo hivyo. Yaani inaenda kila mwaka inakuwa hivyo hivyo. Baada ya miaka mitatu dadangu naye anafanya hivyo hivyo. Yaani walikuwa na mipango yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa na blessing kutoka kwenye familia. But at the same time kiacha hiyo blessing, nikisafiri airport na mama au mwenyewe nilikuwa na fungu, yani favors zilikuwa ni nyingi sana. Kwanza watu walikuwa hawadhani kama mimi Mtanzania. Yaani ndio nikwambie sasa. Mimi nakwambia juzi niliingia Kariakoo. Nilikuwa nimetoka, sikuwa nimetoka nyumbani, sikuwa nimetoka wapi. Nikasema ngoja nipite Kariakoo mara moja. Nikaangalia Kariakoo imekuwaje, nikaenda kwenye saa 9 9. Watu wakawa wananiangalia, wananishangaa, wananishangaa kwa kuhofu. Nikasema vipi mbona wananishangaa kwa hofu? Nikaenda kwenye duka moja nikaulizia, habari nzuri, karibu. Yaani wanakusalimia kwa heshima. Nika smile, si unajua tena si mafemi. Nikamuuliza hii tochi bei gani? 1000. Nikamwambia 1000 ni nini? Kumbe unaongea Kiingereza? Kaniambia kumbe nawe unaongea Kiswahili. Nikamwambia eh, kwa nini siongee Kiswahili? Ah, mimi nijua wewe Mkomoro, kumbe wewe Mtanzania. Nikamwambia Mkomoro wa wapi bwana? Mkomoro mimi mzalendo hapo, nimezaliwa hapo hapo chini hapo. Ah, hapana dada, wewe ni Mkomoro umechanganya. Eh. Nikafikiri hiyo, nikaenda tena duka lingine tena, sio nilikuwa naenda kununua panties. Panties sio nilikuwa naenda kununua panties, sio nilikuwa naenda kununua nini? Nilikuwa naenda kuulizia panties ambazo nazipendaga, zinapataka duka moja tu Kariakoo, huyo mama anazileta. Nikafika nikamkosa, nikamkuta dada yake. Akawa ananiangalia. Namuuliza, habari, mambo, anashangaa. Mbona anashangaa? Anambia unaongea Kiswahili? Nikamwambia kwa nini siongee Kiswahili? Mbona kama wewe sio Mtanzania? Mimi nikaogopa nikasema nitakujibuje? Nikamwambia hapana, mimi Mtanzania. Hapana, wewe sio Mtanzania. Eh. Nikamuuliza mama yupo? Ananiambia mama yupo, ameenda China. Nikamwambia basi hamna shida, nitawasiliana naye. Hivyo nikaenda na duka lingine kule kwenye urembo, nikaenda kuangalia ma wigs and ma weavings kama nitapata ma wigs mazuri. Watu wakawa wananishangaa, wananishangaa, yani a sight for sore eyes. Sisi tunaelewana? Yani you get favor, you get appreciated. Watu wanaanza kujihofu kwamba huyu sio mwenzetu, sasa nitamuongeleshaje huyu wa hadhi ya juu.
Darasa linaendelea la Feminine WhatsApp. Kimbia mwaka huu 2026 uwe kama mwanga unaong'aa, a sight for sore eyes.
Kila mtu ana mstari wake wa kusimamia mwaka huu. Mimi wa kwangu ni ule ule, Isaya 60:20, mwanga wangu hautazimika, nitatembea kwenye nuru ya Bwana. Sisi tunaelewana? Ehe, na wewe uwe na mstari wako wa kusimamia, and then amua kuwa a sight for sore eyes. Kipita hivyo watu wanageuka. Niwape tu mfano mwaka jana, maana tushaingia mwaka 2026. Mwaka jana nilienda Mlimani City. Nishaenda Mlimani City mara mbili mwaka jana. Kati ya tarehe 30, Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 29. Yes, nilienda Mlimani City. Nikawa nimevaa ile wigi langu la YouTube lile ambalo nilienda nao kwa Joe Thomas. Jamani, kila anakopita watu wananiangalia. Mpaka kaamua kuvaa miwani sasa. Yani shades, yani aibu, nilikuwa naona aibu, aibu naona mimi. Sisi tunaelewana, yani kila mtu anakuangalia, yani the way ngozi inavuta. Yani ngozi inaita, ngozi tu yenyewe sijapaka makeup inawaka hivi wa wa wa. Sisi tunaelewana. Niko nimevaa tu jeans na kitop cha kitenge I think. Basi niko na mjukuu wangu. But kila unapopita watu wanakuangalia, then they just stare. Yani hivyo, yani unajisikiaje wewe 2026 kila unapopita watu wanakushangaa. People just staring, they adore you, lakini kukufuata kukuambia hawawezi kwa sababu wanaogopa, maybe you are not from this place. So jitahidi, kama ni skin care komaa nao, uwe glass skin 2026. Amua. Kama ni kupendeza, amua. Mimi mwaka 2026 navaa nguo za kike tu, masuruali napunguza, makaptula napunguza. Kama sijui ni nywele, hakikisha nywele zako zinakaa on point, usiweki dawa, lakini unaenda. Niwatangazie hawa T444 wana mafuta mazuri. Mimi ndo wamenifanya nywele zangu zimekua jamani, siwadanganye. T44 jamani ni noma. Nilikuwa na kipipiri cha kufa mtu, nywele dry, nikaenda kwao. Sasa hizi na minywele ya kufa mtu, sijui tunaelewana. Jaribu haya mafuta mwaka huu 2026. Jaribu hii treatment, utakuja kuniambia. Ni kama Cantu, lakini hao wameboresha zaidi, sisi tunaelewana. Amua, mimi sasa hivi 2026 sky siogi bafu la ovyo ovyo, na natafuta maplamba wako Instagram wanisaidie kutengeneza bafu langu liwe bafu mwake, sisi tunaelewana. Naamua chumba changu kiwe cha maana. Ninaamua gari nayoendesha iwe safi nje ndani, mtu akiona hivyo atamani kuingia, atamani kutoka. Naamua I'm taking care of myself. My dear, if you are so drawn to loving yourself as a feminine woman, ukiwa umejikusanya, yani this year 2026 iwe all about you. Au wanaume kwanza utafanya kusikia kwa majirani wanavyolalamika, wanavyowatesa, kwa sababu wewe hutajua, uko busy unajitake care. Ni wewe na Mungu, wewe na Mungu, wewe na Mungu. Ukigeuka ni wazazi, wazazi, ukigeuka ni ndugu zako. Basi yani haya makelele, ndio maana tulivyoanzaga feminine nikawa nashangaa watu wanaombaje hela. Hilo darasa lingine tutafanya. Yani utashangaa watu wanavyolalamika, mwanamume amefanya hivi. Yani kwako kutakuwa hakuna, kwa sababu utakuwa umeshajielewa how to be a feminine woman. Na ukisoma zaidi darasani utaelewa, na utazidi kufunguka zaidi. Kwa hiyo makelele utakuwa unafanya tu kusikia kwa watu wengine. He? He? Imekuwaje? Amekufanyaje? Yaani unashangaa. Kwani wewe ukiwa ulikuwa wapi? Kwani wewe ulikuwa unafanya nini mpaka yote yametokea? Umeona eh? Yaani mambo za wanaume zitakupita pembeni. And then ukishakuwa mwanga unaovutia, mwanamme wenye mwanga wako. Tunajua Mungu amesema watu wawili hawawezi kwenda safari moja isipokuwa wamepatana. Amos 3:3. Ehe, na Mungu amesema atakupa kufanana naye. Kama wewe ni mwanga unaong'aa, a sight for sore eyes, Mungu atakuletea masculine ambaye pia ni sight for sore eyes. Yaani lazima mfanane. Sasa wanataka kukakia hasara 2026, watakujia wanaume wakurusha vichurachura mpaka akili yako itakapokaa sawa ikatanyooka, upate mwanamume wako yule wa ndoto zako. Inabidi na wewe ujitengeze kuwa mwanamke wa ndoto zako. A sight for sore eyes. Na kukaribisha, karibu sana darasani. Njoo tarehe 2 kesho tusome, tuanze darasa kwa nguvu, upambane, uishike elimu ya feminine, usimwache aende zake. Happy New Year to you. Na wapenda. Namba yangu ya WhatsApp hii hapa. Karibu sana tusome, karibu sana uikamate elimu, karibu sana uwe sight for sore eyes. Hii ni part 1, nitaendelea kuleta part 2 na part 3.